Ngoma mbaya, Diamond kaimba vitu ambavyo havieleweki, kaleta utoto.
Watanzania wako hivi, sio nyimbo, sio yani kwa taratibu ya nyimbo za Diamond zikitoka huwa wanasemaga nzuri, siku zote wao wanasemaga ni mbaya, lakini sasa hivi tunaona wanacheza wengine ambao tunawafahamu wanacheza na video zao, clip tunazo, wanataka wapostiwe na huyo Diamond ambao wamesema nyimbo zao mbaya, unaelewa vizuri. Kwa hiyo hata kidogo dogo ilivyotolewa walisema kwamba anaimbaje singeli huyu, sio ni walidisi sana, lakini mwisho wa siku wakaipenda. Kwa hiyo ni kawaida waja kusema, kuongea ni kawaida. Ni msanii pekee ambaye hajatoa album na bado yupo kileleni mpaka leo hii, namba 1.
Sawa bana, picha ya juzi ambayo imetoka, nasikia mliweka vikao na nini kuizungumzia picha ya Ali na Hamo bana wa.
Picha gani? Kwanza turudie hapo hapo.
Aha.
Ali amecomment, Ali amelike,
Sijui. Nasikia amepost Insta story yake.
Ali we subutu, we umjui Ali vizuri. Mafi. We sio Ali. Ile inaitwa ile don't shobo. Hataki shobo. Watu wameomba ile picha iliombwa wakati wametoka Nairobi, iliombwa kwa nia na dhumuni.
Juma
Diamond alitangaza kwamba anatoa hit song. Umeona? Watu wakawa wanatafuta upepo kwa sababu kiki zote washamaliza. Wameshamzungumzia Diamond, washalia sana airport, watu washaingia, washakuja na wanawake zao, watu washazoea.
Unanipa mimi tabu hivi.
Kwa hiyo unaizibaje hii nyimbo hapa katikati? Hola.
Lakini hiyo picha inasemekana imepigwa juzi wakati wanaenda Mwanza.
Hapana, sio ya Mwanza. Sio ya Mwanza. Ile imetoka Mombasa. Wanatoka Mombasa. Ukiangalia hata interview juzi ya Alikiba alisema wakati wanatoka Mombasa, sio ya Mwanza.
Lakini ulivyoona ilikushtua kwa namna yote.
Haijanishtua kiukweli. Hakuna kiki, nikwambie kitu, hakuna kiki kitu ambacho wanakifanya ambacho kitakuja kunishtua mimi ama kitakuja kumshtua Diamond. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Diamond kapumzika sasa hivi, yeye ni boss. Yote anaofanya wale ni marudio. Kwa sababu ukiangalia hata huyo mnamzungumzia na Isa anaingia Google anaangalia ya Diamond miaka ya nyuma ambayo alishafanya sana na Wema, yeye ndo anarudia, alishafanya sana na Zari, yeye ndo anarudia, alishafanya sana na wanawake zake akina Penny, yeye ndo anarudia huko nyuma. Kwa ni marudio tu, yote mnao Google nyinyi, labda ambao sasa hivi wanaingia mitandaoni sasa hivi ndio vile vitu hawakuvijua.
Kama Juzi interview ya Juma alidai kwamba Rihanna na Harmonize ni biashara, ile ni kama directing.
Kuna wageni sasa hivi wanaojiita wachambaji wameingia mitandaoni, hawakumjua hata kama kuna mtu alikuwa anaitwa Mati Kiboko yao.
Adai kama akija Tanzania sijui atafanya nini.
Usipojipanga utajipanga, hawamjui.
Sasa hivi tunaona Rihanna amekuja Bongo ni nini, labda na neno gani kwa sasa Harmonize amethibitisha kwamba anakuja naye Bongo afanye nini.
Kwa hiyo wale ni wa kuwakaribisha, wanaona vitu vigeni, lakini vote alishafanyaga Diamond huko nyuma. Na Diamond akitaka kusimamisha mji anasimamisha. Sasa hivi anasema simu yake mmoja tu kwa Mobetto, kuja hapa. Mji tunasimamisha.
Mobetto hawezi kuja.
Mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu.
We subutu we. Kwa lipi? Kwa
Oya
Hawezi kuja.
jeuri gani anakataa?
mwanangu, mimi sauti itakuwa inasumbua.
Umemwona Rick Ross?
Uliklo, nenda kwenye story yake kaangalie kuna balaa gani.
Hapo leo Juma nimepita kwenye peji yako. Of course umesema yani kama vile umemotivate watu wapite kwenye Insta story ya Rick Ross wakaangalia alichokiweka. Kwa nini umefanya hivyo?
Kaangalie ndugu mwandishi, kaangalie shemeji yako Madevu kaeka nini? Nenda kwa Madevu.
Hivyo wote umefanya kwa sababu ya kumuumiza Hamisa na nini?
No, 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 no. Yule msanii wenzetu kidogo taratibu zao za yani huko nchi yao wapo huru sana tofauti na sisi.
Nanipushi mwanangu, afu yani hapo unaweza ukachukua picha vizuri.
Sisi huwezi kwa msanii yoyote huwezi kuposti vitu
Sawa.
Ah, bro, mimi nashika mic hivi kila siku.
kama vile wadada wako utupu, wanacheza, wanafanya nini, unawashika shika vile kwetu.
Kwanza ni yani mimi lazima nitacheza. Jamani,
Mila na desturi hairuhusu. Kwa hiyo tukaona kwa sababu tulitambulishwa, labda mwenyewe hakusema kama ni shemeji. Mimi najua kwamba alikuwa sio shemeji. Labda nimtetee kwa hili Hamisa. Yule alikuwa sio shemeji. Hamisa alikuwa na mtu wake Dubai, miaka yote anaishi kule, mtoto wa mwenye sheri moja kubwa sana Tanzania.
Za ndani hizo.
Nakupa hizo chukua.
Nakubali.
Mtoto mmoja wa mwenye sheri hapa Tanzania, ana hela sana, anaishi Dubai. Ndio Hamisa.
Sheri gani hiyo?
Sasa si tangazo hilo, Mwarabu.
ni Mwarabu au Mswahili? Okay, Mwarabu.
Za ndani hizo, hebu tuendelee Juma.
Anaishi Dubai. Ndio dada yangu kidogo pale kajiweka pale.
Okay.
Nyie chunguzeni zile video dada yangu na Rick Ross. Video ni klabu tu, usiku tu, na klabu hiyo hiyo lazima bwana yule ashike chupa ya tangazo, kwa sababu ukizingatia Hamisa ni brand ambassador hiki kinywaji, lazima tangazo lifanyike.
Wakati
Lakini Watanzania anachukuliwa, anachumbiwa, amechumbiwa nani?
bana juzi Rick Ross ameenda kucomment kwenye page ya Hamisa, wakati Hamisa amempost mama yake, ameandika mama it's a blessing, ni kitu kikubwa sana Juma. Wewe unasemaje kulikuwa hakuna any contact ya relationship wakati Rick Ross from state anakuja na comment kwenye page ya Hamisa mama?
Sasa nikwambie kitu, nikwambie. Unajua ukiangalia Rick Ross alivyokuwa ana contract na Huda yule Mkenya, alikuwa anajua Huda anapenda mitandao ya kijamii, basi alikuwa anaenda naye kwa style ile ile ambao wao Wakenya wanataka kuwa. Wakenya walishabikia sana, Huda kawini kapata Rick Ross na nini, kwa sababu ya kinywaji chake.
Rick Ross kaona Watanzania tunataka nini? Tunapenda mitandao. Basi anaenda na sisi hivyo hivyo tunavyotaka sisi. Umeelewa? Yule baba ni mjanja, ana akili, usimuone tumbo zimemsimama vile kwa kipolo. Ana akili nyingi sana. Kwa vile Tanzania tunavyotaka ndio anavyotupeleka. Na kweli tumempush, muona sasa hivi mkubwa dada yetu, uongo zambi, anafanya vizuri. Basi hapo hapo wakati tumbo tumbo anashikilia bango, kiki yetu na yeye basi afanye jambo.
Bana, Mondi ameweka ndevu sasa hivi. Sababu za kuweka ndevu inasemekana kwamba ameona kwa nini Hamisa kanipiga chenga ukaenda kule. Kumbe sababu ni ndevu. Tumeona ndevu fulani hivi, yani zile kama ndevu za siku moja za siku mbili, baada ya muda zitatoka.
Amna. Diamond anapenda kubadilika sana. Alafu aliyomshawishi kuweka madevu ni nani? Anaitwa Doni Fungwe.
Rick Ross.
Doni Fungwe ndo kamshawishi yule kuweka madevu.
Ah, do.
Utamuona kesho kesho kutwa anatoa tena. Kwa nini mtu akubadilika anapenda? Ndio maana anasuka, ananyoa na hivyo. Ni mtu akubadilika.
Bana Juma anatuzungumzia issue serious kidogo. Kwanza pole.
Ya nini tena?
Page yako ya Instagram.
Kawaida, kawaida. Sasa hivi unajua Instagram wanakuwa wana vipengele, vifungu vingi sana.
Okay.
Sana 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 Instagram wanakuwa na, yani ukimdisi mtu wakireport wanachukua account wenyewe.
Hapa umetisha.
Kwenye matangazo ya biashara hawataki zile caption ambazo unaandika kitu original afu sio original, kwa sababu kama sisi ambao tunapokea matangazo ya watu, tunapotumiwa caption huwa hatuisomi, kama ligazeti hatulisomi. Kwa hiyo sisi tunachukua tunabandika tu pale. Kumbe yale matatizo wanahesabu wanahesabu mpaka wanapojiridhisha wanachukua account. Kwa hiyo
Lakini mara nyingi yale zile captions zinakuwaga za Kiswahili Juma.
za Kiswahili ndio.
Wale si wazungu.
Kwani pale wa Instagram huwezi kubonyeza sehemu ikaja kuja kwa Kiingereza? Kawaida tu
Sasa hivi watu wanapiga pesa sana kutumia jina lako. Akaunti za Juma Lokole zimekuwa nyingi sana. Kila mtu amekuwa akijiita Juma Juma watu.
Lakini Juma atabaki kuwa Juma kwa sababu stori zangu ziko tofauti na wao. Yes, nimefungua akaunti mpya.
Okay, sawa. So naomba nikurudishe nyuma kidogo. Nakumbuka kati mwanzoni mwanzoni issue ya Harmonize na Brianna inaanzaanza, tulisema kwamba ni biashara, kwamba yule ni video vixen na hawezi kuja Bongo, lakini still tumemwona iko Bongo. Vipi, ni bado biashara inaendelea, labda attention yote?
Kwa sasa biashara tu. As usual, biashara inakuwaga tu biashara kila siku. Biashara hainaga mipaka. Umeelewa vizuri? Kwanza wewe mwanamke gani mpaka sasa hivi upo kiuno juu utafikiri mcheza show wa Msondo Ngoma Tanzania sasa unafanya nini? Usikaa kama una shughuli zako za una kina Zari, wana shughuli zao. Wakija huku wiki wanaondoka, wiki mbili wanaondoka. Lakini wewe mwanamke upo huku tu kashajua na yeye wa Tanzania mnapenda nini. Kwa hiyo yule yupo kwa ajili ya kurusha roho, maex, kina Kajala, kina nani. Wamekuta kina Kajala nyingi nginja mpaka baharini. Hawateteleki na vitu vidogo. Bado biashara ndugu wangu inaendelea nakupa za ndani.
So jamaa analipa mkwanja.
Analipa, anamlipa yule. Anamlipa.
Sasa turudi nyuma kidogo, nikurudisha kwenye ishu ya Afrima. Tuzo za Afrima zimegawiwa hapo na tumeona wawakilishi kutoka Tanzania ambao wamefanya vizuri na kututoa kimasomaso. Ni kitu kizuri sana, Watanzania wamependa hiyo kitu, lakini pia Watanzania pia wamekuja kupenda zaidi baada ya kuona picha moja ambayo imewakutanisha Harmonize pamoja na Alikiba. Tunaona kama ni maendeleo
Sasa hapo hata baada ya
Ni maendeleo, kitu kizuri.
na kitu ambacho watu wengi sana ambao tulikuwa tunausudu hicho kitu kije kitokee. Niambie kuhusiana na usemi wa Babu Tale kwamba kupuuzwa kwa baadhi ya watu maneno yao ili mradi kuweza kuupa muziki nafasi. Uhisi kwamba hiki ndio kipindi chake cha kutendea haki msemo huo?
Yes, ni kweli, lakini kwa Tanzania ipo tofauti kidogo. Unajua Tanzania tunapendaga vitu vibaya ndio vinavuma. Yaani ubaya una miguu kuliko hata ukweli. Yaani ukifanya kitu kibaya kidogo ndio unaonekana wewe shujaa kuliko kuongelea ukweli. Mfano nakupa mfano hai, wa Nigeria wenzetu. Wa Nigeria kwa nini wanapiga hatua? Wana ushirikiano sana. Issue ilikuja ya Tiwa Savage na picha zake za utupu, tuliona walishikilia bango kwenye mablog yote, wakakanusha kwamba sio yeye, sio yeye, sio yeye, na vipingo vikali kwamba vifutwe. Lakini imagine kwamba ndio zile picha sasa zimemkuta labda dada yangu Wema Sepetu, au zimemkuta dada yangu sijui Esma, zimemkuta dada yangu yoyote yule. Umeelewa vizuri? Basi Watanzania ndio ningeshikilia bango mpaka kwenye mistimu wasanii.